Jambo na karibu. Jina langu ni Albanas Mwania na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Janet Nyaboke. Watu wanne wanapokea matibabu baada ya kujeruhiwa kwenye mashambulio ya kigaidi eneo la Shembli, kaunti ya Garissa. Wanne hao wakiwemo raia kutoka nchini Uchina walishambuliwa na wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab usiku wa kuamkia leo. Kelvin Ogome anatufungulia jamvi la mizizi na taarifa hiyo.
Siku 6 tu baada ya shambulizi la kigaidi kutekelezwa na wanamgambo wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab na kukatiza maisha ya watu 21 kwenye hoteli ya Dusit eneo la Westlands hapa jijini Nairobi, wanamgambo hao wametekeleza shambulizi jingine kwenye kaunti ya Garissa na kuwajeruhi watu wanne. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Garissa Richard Kerina, shambulizi hilo la usiku wa kuamkia leo lilitekelezwa eneo la Shimberi lililoko kilomita 50 kutoka mji mkuu wa Garissa, lakini polisi wakafanikiwa kulitibua kabla magaidi hao hawajatekeleza mashambulizi zaidi yenye uharibifu na maafa.
When they came to the camp, they found that our officers were alert. They started by shooting. They engaged our officers. Our officers also repulsed them thereafter. On the side of casualties, no officer was injured, only that there is a watchman and his wife who got some slight injuries. They have been taken to hospital.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo walioshuhudia tukio, wanamgambo hao walikuwa wamejifunika nyuso zao kabla ya kuvamia kampuni moja ya ujenzi inayomilikiwa na raia wa Uchina wanaotengeneza barabara kwenye kaunti ya Garissa.
Watu wanane ambayo walikuwa wamejihami silaha kalikali ndio wameingia. Hiyo watu vile waliingia hawakufaulu. Askari ambayo walikuwa tayari alert ndio walipata na walifukuzwa. Kwa hivyo usaidizi wa serikali tumepata na tuko mzima.
Taarifa kutoka kwa polisi zinaarifu kuwa raia waliopata majeraha wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Garissa na wako katika hali sawa, huku shughuli za uchunguzi zikiendelea.
At this juncture, I would like also to commend the members of the public for frontiering information, because immediately before the attack, the officers had a very, very good information to the effect that there was people within the township who were of questionable character. So really, I would like to commend the public and also commend the officers for their alertness.
Vyombo vya usalama hata hivyo vimewahakikishia wakazi kuwa usalama umeimarishwa na hakuna sababu ya kuishi na wasiwasi, huku raia wakiombwa kuripoti matukio yote ambayo wanashuku yanahusiana na ugaidi ama watu wanaoshukiwa kuwa magaidi miongoni mwao. Kelvin Ogome, KUTV.